Jina naitwa Mr. Amos Dule, natokea kampuni ya Guntram Company Limited. Tunajihusisha na uchimbaji wa madini ya viwandani. Haya ni madini ambayo yanatumika zaidi kwenye viwanda na kwa ajili ya kutengeneza bidhaa mbalimbali. Mfano mzuri, bidhaa za umeme, hizi nyaya za umeme, bidhaa za kielektronia, simu, kompyuta na vingine. Madini yanayopatikana hapa Tanzania na tunayachimba hapa Tanzania. Mfano hapa tuna hili jiwe la kopa. Hili ni jiwe ambalo ndani yake kunakuwa na kopa, na kiwango cha kopa ambacho kipo ndani ya hii jiwe ni asilimia 40, kwamba lazima hili jiwe lipelekwe kiwandani lifanyiwe mchakato wa kikemikali ili tuweze kuondoa hicho au tunasema kuseparate au kugawanyisha, tupate kopa hiyo ambayo ipo kivyake ambayo ni asilimia 40 na hivyo vingine viwekwe pembeni. Tunavyoipata hiyo kopa tunaipeleka sasa kiwandani kwa ajili ya matumizi ya shughuli za viwandani. Kama hili ni jiwe la chuma, huku tutatoa chuma ambayo iliyopo tutaiweka pembeni na vingine vitakaa pembeni. Kwa hiyo ni hivyo hivyo kwa madini mengi ambayo tulionayo. Tuna mkaa wa mawe, tuna hii kaolin, tuna graphite, tuna feldspar, tantalite, gypsum. Gypsum hii ni common sana huku kwetu kwa sababu tunaitumia kwenye ishu za ujenzi na shughuli zingine ambazo tunaitumia. Kwa hiyo sisi ni kampuni ya wazawa, tunauza nje ya nchi kwa viwango vikubwa kuanzia tani 5,000 hadi tani 200,000. Kutokana na mahitaji ya mteja anaweza akapewa kiwango anachohitaji. Kwa hiyo kiwango cha juu kabisa tunachoweza kutoa ni tani 200,000 kwa mawe mengi haya ambayo tumeyaona. Kwa hiyo karibuni sana tuweze kukuza industry ya uchimbaji wa madini kwenye nchi yetu. Dhumuni kubwa la kushiriki ni kukutanisha kampuni yetu na wadau mbalimbali kwenye haya maonyesho, kwa sababu hapa tunajua tunakutana na watu kutoka sehemu mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo itatusaidia ili tuweze kujitangaza sisi, lakini pia kutangaza nchi yetu, watu waweze kujua kwamba ni vitu gani vinapatikana hapa Tanzania na vinapatikana kwa kiwango gani, lakini pia tuweze kutambulisha kampuni za wazawa ambazo zinajishughulisha na hii kazi ya uchimbaji na uuzaji wa madini, especially haya ambayo ni ya kiwandani, kwa sababu tumeshazoea tukisikia ishu za madini tunategemea ni watu kutoka nje ya nchi waje ndani wawekeze ili waweze kufanya shughuli za madini, lakini sisi tunataka kutoa mfano kwamba hata wazawa na kampuni za Tanzania pia tupo na tunatoa huduma ambazo ni sawa na hizo tunazozipata kutoka kwa nchi za wenzetu. Kwa hiyo karibuni sana kwenye maonyesho haya na karibuni kwenye banda letu la Guntram Company Limited.